Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI the Boss Lady, na wao pia bwana wameweza kuona video ambayo inamuonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa na Hashim Thabiti. Na watu wakaanza kuhisi kwamba bwana hawa watu bwana ni wapenzi na nini. Tanasha Donna Oketch ameamua kwenda kwa Hashim Thabiti, na Hashim Thabiti bwana alikuja na kujibu hizo tetesi kwenye peji moja ya umbea ambayo inaitwa ni Mtumbwa Majipu kama kitu kama hicho. Aliweka emoji ya kutupa hizo tetesi kwenye dustbin kwamba wale wote ambao jamani wanaamini kwamba mimi bwana natoka na Tanasha Donna Oketch kimapenzi, hapana, sio kweli. Inavyoonekana ni marafiki tu na wanafahamiana. Ndio maana hizo video zipo zinazoonyesha wakiwa pamoja huko Dodoma, wakiwa wanacheki basketball. Tunafahamu Hashim Thabiti ni mtu ambaye anacheza basketball, anatuwakilisha Tanzania duniani huko, ndo mchezaji wa basketball tunayejivunia naye sana, Hashim Thabiti. Hashim wanaita anajiita kwenye Instagram Hashim the Dream. Haya bwana, sasa TEAM ZARI bwana na wenyewe pia wameweza kuona hiyo video, na hapa na wao pia wamekuja na kuandika kwamba huyu naye, kwani Kenya jamani hakuna wanaume? Bado tu anapuyanga huku Tanzania. Unaona bwana, TEAM ZARI hawampendi kweli kweli Tanasha Donna Oketch, sijui amewalia nini. Sijui kisa tu kuwa karibu na Diamond Platnumz, I don't know, lakini ndio hivyo. Wanamchukia kweli, wanasema kwamba ina maana Kenya jamani hakuna wanaume, bado tu wameng'ang'ania Tanzania anapuyanga na wanaume wa Kitanzania. Wao pia wanaamini kwamba labda kuna uwezekano kwamba Hashim Thabiti pamoja na Tanasha Donna Oketch wakawa katika mahusiano. So wanauliza kwamba Kenya jamani hakuna wanaume? Anaendelea kwa kusema kwamba kibibi ndo kimeachiwa mtoto ndo maana kutwa kujisnap. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba labda bibi mtu ambaye ni Mama Dangote ndo ameachiwa mtoto, ndo maana kutwa kujisnap. Haya, kwa sababu kwamba Tanasha hata Wakenya hawamtaki, Nigeria huko pia hawamtaki, amezunguka French alafu tunaambiwa beautiful and stunning. Anasema shida yake ni nini? Bado ako huku kwetu anazunguka zunguka kutafuta mume, aibu naona mie jamani. Sasa huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch Ufaransa ambao ni kwao hawamtaki, lakini pia Kenya hawamtaki. So Nigeria pia ambako anaendaga kila siku, lakini pia huko pia wanaume hawamtaki. So ameona ni bora tu aje kuzunguka zunguka Tanzania, labda atajipatia bwana mpya. Lakini jamani, Tanasha Donna Oketch alivyo mzuri hivyo kweli ni wakukosa mwanaume? Sio kweli. Huyu akaja akasema kwamba cause we Kenyan hatutake kwamba kwa sababu sisi wa Kenya hatujui hata kama huyo mwanamke bado ana exist. Anasema kwamba we mind our own business. Huyu akaja akasema very true, yani wa Kenya hatuna habari naye kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani huyo ndo boyfriend wake mpya. Akaja akasema maybe anadanga, kwa sababu kwamba huyo anakaa very lazy everywhere, yani ako ako tu, wanaume wanapenda wanawake waliochangamka kila idara, huyu amepoza kama uji wa mgonjwa, hapana kwa kweli. So huyu hapa anasema kwamba Tanasha amekaa kizembezembe sana. Tanasha amekaa kizembezembe sana, wanaume wanapenda wanawake waliochangamka na sio mtu kama Tanasha Donna Oketch. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba kukaa kote kimya angerudia kazi yake ya utangazaji tu kwa kweli, kuliko haya maisha ambayo anaishi leo. So hii hapa anasema kwamba Tanasha ni bora tu angerudia kazi yake ya utangazaji kuliko vile ambavyo anaishi leo. Lakini pia huyu hapa alikuja na kusema kwamba ila Hashim sio mwanaume muongaje ise, anasema muulizeni mheshimiwa. Yakaja akasema kwamba unajua nilitaka nikumbushie swala la mheshimiwa nikasahau, tuliosoma Cuba tunakumbuka. Yakaja akasema kwa hiyo jamaa haongagi atwagi pesa sivyo? Yakaja akasema kwamba mbona hakuna mwanaume aliyewahi kumuhonga? Vunja kwanza kwamba Vunja Price ambaye ni Vunja Bei anasema kwamba anamkwepa kama ukoma. Huyu akaja akasema we Anasema kwamba oh, nasemaje huyo? Anasema kwamba okay, sura hiyo hapana isee. Bora tu nimdangie ex wangu. So huyu hapa anasema kwamba kwa Hashim Thabiti bora Tanasha Donna Oketch angemdangia Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba umeniwahi aisee, mimi hata mimi nitaka kusema hivyo. Kwa sababu kwamba kwa akili zako unahisi Tanasha anaweza kuwa na mtu kama Hashim Thabiti. Hebu tafuta kitu cha kuzungumza wewe. Anasema kwamba Tanasha hawezi kumpata ng'o. Huyu akaja akasema hata nyie Hashim pia hawezi kutoka na Tanasha Donna Oketch. Hivi mnamchukuliaje huyo kaka? Yuko na pesa alafu na future. Anasema mnaongeaga pumba tu. Huyu akaja akasema unatia aibu, hata Hashim Thabiti pia humjui. Umeingia Instagram juzi tu. Anasema kwamba tuseme ulikuwa vijijini huko. Hashim Thabiti ni mtu anatoka na watu wanaojielewa, sio mtu kama Tanasha Donna Oketch. Mapambano hapa ni mazito. Huyu akaja akasema kwamba si ungejibu tu. Kila mtu anamjua Hashim Thabiti, hotuba ya nini? Kama nimetoka kijijini au ni mgeni Insta, mie wa nchi jirani. Anasema kwamba ila Hashim Thabiti namfahamu kuliko hata ambavyo namfahamu wewe. Huyu akaja akasema kwamba wambea jamani, mmekamatana maji ya shingo. Kweli kabisa. Wambea hapa naona wanajibishana kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo inaonekana kwa hiyo akionekana na mtu tu tayari kashakuwa mpenzi wake. Du jamani. Anasema kwamba huyo si ni kama bosi tu jamani. Yakaja akasema hata mimi nashangaa. Sasa kwamba Hashim sio mtoaji kabisa, sio mtoaji wa pesa. Tanasha naye atadanga, lakini mwisho wa siku apate nauli tu ya kwenda Nairobi. Yakaja akasema kwamba kwani mkionekana jamani na mtu nyie tayari mshakuwa wapenzi au mshakurana, hebu acheni ushamba bwana. Yakaja akasema kwamba ni kweli yupo Dodoma, nilimuona pia Rainbow nzuri, kwamba nilimuona Rainbow ni mzuri kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba arudishe cheni ya bibi Nasibu kama kweli yuko na Hashim Thabiti.